Muhimu ya vyanzo vya maji ili tuweze kupata huduma za maji za uhakika. Na tunahamasisha pia uzalishaji wa mazao mengine kutokana na shughuli za uhifadhi. Hapa tuna mazao ya nyuki ambayo hili ni tunda la uhifadhi, na tunafanya hivi ili watu waweze kupata asali na mazao mengine ya nyuki kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya dawa, lakini pia ni sehemu ya kupata kipato. Watu wakijihusisha na shughuli hii wanaweza kuongeza kipato kwa kuuza mazao ya nyuki ambayo ni asali, kuna nta, kuna poleni pia na kadhalika. Karibu sana. Lakini pia tunahamasisha masuala ya utunzaji wa misitu na maeneo ya kioevu kwa kuhakikisha kwamba majanga kama ya moto yanaepukika. Kwa hiyo tunatoa elimu kwenye jamii kuhusiana na kudhibiti majanga ya moto. Tuna pia mwongozo kwa ajili ya aina za miti kulingana na maeneo, kwamba miti aina gani inafaa kwenye eneo gani. Kwa hiyo tuna mwongozo kwa ajili yako hapa kwa ajili ya utulivu kwa ajili ya eneo lenu. Karibu sana mheshimiwa.
Wanaochoma misitu yetu mnawafanya nini?
Wadau wa misitu wananufaika kwa njia nyingi. Tunazalisha miche ambayo ni kwa ajili ya matunda, kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo vya maji na maeneo mengine. Tunatoa bure ili wananchi waweze kupanda kwenye maeneo yao, lakini pia tunawaruhusu kufanya shughuli za ufugaji nyuki kwenye maeneo ambayo tunayasimamia. Na kwa upande wa miche, kila mwaka tuna kwenye vituo vyetu tunatenga miche ipatayo milioni 1 kwa ajili ya kuwagawia wananchi wakapande kwenye maeneo yao, na tunawapa bure.
Kwa ukanda huu peke yake
Ni vituo vingi, kwa vituo vyote ambavyo vinasimamiwa na hapana, hii milioni 1 ni kwa kituo kimoja, lakini na tuna vituo vingi Tanzania nzima.
milioni 1 nchi nzima.
Tuna vituo ambavyo viko kwenye kanda, miche inazalishwa. Tuna vituo ambavyo viko kwenye mashamba ya kupanda, vinazalisha miche na kugawa pia kwa wananchi.
Sasa TFS nyinyi mna changamoto moja kubwa. Changamoto mlionayo nyinyi, mnapata mapato kutokana na mkaa. Hao wanaotengeneza mkaa wanatuharibia misitu. Sasa hilo mnalishughulikia namna gani?
Asante mheshimiwa. Sasa hivi tunahamasisha matumizi ya mkaa mbadala badala ya kutumia mkaa
Uko wapi huo mkaa?
kwa vituo ambavyo vinatekeleza mheshimiwa, ndani ya vituo vyetu.
Uko wapi? Siuone mtaani. Sababu yani lazima tuondokane na mkaa unaotokana na kukata miti, vinginevyo tunajipiga risasi mguuni. Sababu nyinyi mnapata fedha huko huko ambako kunatuharibia.
Kwa sasa hivi tunahamasisha watu kuondokana na utegemezi wa mkaa, kwamba tusitumie mkaa peke yake.
Lini utegemezi wa mkaa utaisha? Mmejiwekea lengo gani?
Tuna malengo pia ya kupanda miti ya aina nyingine ambayo inakuwa haraka, ambayo si ile asili.
Nachosema ni hivi, nachotaka mimi TFS mfanye, lazima muanze kulipeleka taifa hili mahali ambapo hatutumii mkaa wa kukata miti. Kwa lazima muwekeze upande huo, na iwe teknolojia rahisi ambayo wananchi wa kawaida wanaweza kuimudu, lakini vinginevyo mnakusanya mapato mnaweka huku kwa kukata miti. Aha. Nilishatoa maagizo. Profesa yuko wapi? Salama. Nilishatoa maagizo, ndio. Kwanza mpitie mfumo mzima wa utoaji wa leseni hizo za Na kwa baadhi ya maeneo, na nilishasema, na hasa Dar es Salaam, ambao ndio 80% ya mkaa wote unaliwa Dar es Salaam, kule mpeleke jicho maalum, sero yako itaisha. Kwa hiyo muangalie upya ni namna gani TFS itapata mapato, si ndio? Lakini bila kuathiri misitu yetu. Hapo ndio tutaelewana. Na hizo leseni ziangalie, mtu anakuwaje na leseni? Yaani yeye ana maguta 50, ana baiskeli 500, kila siku anasomba mkaa. Lakini mtu huyo ukimuuliza ana eka ngapi za misitu, hana. Hilo haliwezi kuwa sawa. Kama tunataka kupigana hii vita tushinde, lazima tufanye tofauti na tulivyozoea, na hilo ndiyo nayotaka TFS kae mlitafakari vizuri. Vinginevyo tunalinda misitu kwa maneno. Niliwaambia pia muwasiliane na wizara inayohusika. Matumizi ya chainsaw yawe regulated. Akiwa na chainsaw akaingia kwenye msitu 2 hours, kuna msitu. Haya, asante.
Karibu, sisi tunatokea Masai Market, tuko garden hapo. Sisi tunatokea Masai Market hapo garden, tunajishughulisha na kushona vioo.
Masai Market iko wapi?
Iko manispaa kule garden pale, ndio tunajishughulisha kushona kama vikapu vya shanga, tuna vitenge hapo, tuna pochi, tuna mabegi ya safari, tuna mabegi ya watoto, tuna mabegi hapo.
Manispaa.
Tunajishughulisha kushona, pia tunachonga vinyago, lakini tuna mabanda pale eka 50. Wanachama tuko kama 120.
120.
Ndio.
Wakina mama wangapi?
Wakina mama tuko 100 na tuko 80.
Mko 80.
Ndio. Tumechanganyikana, lakini kuna kabila mbalimbali, kuna Wamasai, kuna Wagogo.
Cha muhimu ni Watanzania.
Sawa sawa.
Hicho ndio ninachojali.
Ndio.
Safi sana.
Karibu sana.
Kwa hiyo kipato cha kupeleka mtoto shule hakuna tabu.
Lakini pia tuna changamoto ya watalii kidogo, hawafiki pale, yaani watalii au ndio.
Yaani watalii hao watakuja, ndio maana tunawekeza sana kuboresha miundombinu ya utalii ili waje wengi zaidi.
Sawa. Sawa.
Tutawakimbia.
Karibu.
Tumeanza kujiandaa.
Haya, karibu sana.
Karibu sana. Karibu sana mgeni rasmi. Tuna kituo cha tafiti cha Ruaha kipo Iringa mjini. Tuna kozi nyingi, lakini mojawapo ni kozi ya sayansi ya mazingira, ambayo pamoja na kufundisha wanafunzi pia tunaendelea kuelimisha wananchi mabadiliko ya tabia nchi, na tunafanya tafiti pia kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, na tunaandika maandiko kwa ajili ya kuangaliza na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa wananchi, kwa wakulima na lakini hizi hapa ni baadhi ya vitu tunaona wanasoma wadudu wa magonjwa na wasio na magonjwa, lakini pia wanahusika kwenye uchafurishaji wa mazao. Na kutokana na mabadiliko ya tabia nchi tumeona kwamba kuna baadhi ya wadudu ambao wanasababisha magonjwa kama malaria walikuja maeneo ambayo kulikuwa hamna mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunajaribu kujifunza na kuwafundisha wanafunzi kuanzia katika kubwa ya kupambana na mabadiliko ya tabia
Sasa mnaanza lini?
Tuko tayari kuanza pale tu
Anakusikia hapa.
mama yetu yupo. Kwa hiyo
Seriously, na mimi nitapenda nipate hayo matokeo.
tunashukuru.
Kwa sababu lazima tulielewe. Na nyinyi mnafahamu mtoto asipopata lishe bora kuanzia tumboni kwa mama mpaka takriban siku 1000, ubongo wake unadumaa. Kimpeleka darasani ni unasema kiasi, lakini kumbe hakupata lishe bora. Ukimpeleka kwenye michezo hawezi, ukimpeleka kwenye biashara hawezi, lakini kwa sababu fundamentally alipata tatizo la lishe duni. Sasa hatuwezi kutengeneza generation ya watoto wenye udumavu. So this is a very practical problem, na sisi tunatarajia vyuo vyetu muwekeze kusolve matatizo ambayo yanaathiri jamii yetu. Hilo moja na wapeni.